Zitafanyika juhudi zingine zozote, nirudie hapa, zitafanyika juhudi zingine zozote zile la kuhakikisha miundombinu inarudi, lakini ninyi hili soko hilo kwanza lifahamike hivyo. Tumepata shida sana, ndio maana vibanda vimeungua. Wataalamu wetu lazima watatuelekeza kibanda kikae vipi. Lazima hilo. Narudia tena, na tulishakubaliana hapa, halmashauri itaweka miundombinu yote kuhakikisha hili soko linakuwa kama soko lingine. Kwa hiyo bulldozer ikipita, mkurugenzi na timu yake watafanya ile tathmini, alafu ndani ya siku 7 tutawapa mrejesho. Lakini mimi niwahakikishie, soko hili ni la kwenu, hakuna wa kuwapora wala kuleta nani mfanyabiashara mwingine.
Viongozi tuliopo hapa tumeaminiwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutatua changamoto na matatizo yanayokabili wananchi. Kwa hivyo sina haja ya kuongeza kile alichozungumza Mheshimiwa DC. Sisi tumejipanga na fedha tunazo kwa ajili ya kuweza kurudisha miundombinu, kuboresha miundombinu ambayo imeharibika.
Tunaomba serikali ifanye mchakato wa haraka haraka ili tuweze kufanikisha na sisi tuweze kujikimu, maana tuko kwenye hali ngumu sana. Hatujaokoa hata kitu chochote hapa mfukoni, hatuna hata 10. Wengine wanadaiwa mikopo ya watu huku, madeni kama kwenye vikundi, wengine mabenki, lakini hatuna hata kitu. Kwa hiyo tunaomba rais wetu pamoja na viongozi wa ngazi za mkoa watusaidie kupitia hili lililotukuta. Mimi hapa nilikuwa na duka la vipodozi na urembo. Thamani yake ilikuwa ni kubwa sana. Leo hapa sina hata 10.
Kwa sababu tumeruhusiwa kama hivyo tukusanye, lakini serikali nayo imesema kwamba greda litapita, lakini likishapita unaweza ukasahau sehemu yako. Kwa hiyo unaona serikali iwe makini, maana utakuwa ugomvi. Sababu sasa hivi kweli imeungua hivyo, najua sehemu yangu vizuri, lakini wakishaondoka nitashindwa kujua alikuwa anakaa wapi ukishawekwa sawa. Kwa hiyo serikali naomba iwe makini sana, isimamie hilo swala.